Takwimu inaonyesha michezo 10 ya nyuma tumeshinda michezo 9, tumetoa sare mchezo moja. Mchezo wa leo kwa mchezo wa 11. Maana yake sare 2, tumeshinda michezo 9. Unaona vizuri? Kwa bado wana takwimu nzuri dhidi ya Simba, pamoja na kwamba walifungwa na Yanga goli 5, wakafungwa na Azam goli 5. Haiwafanyi wao wawe underdog kwa Simba leo. Unanielewa? Na wala hawafanyi wao lazima sisi tufunge goli 5. Mpira hauko hivyo. Ndio maana unaona Bonus Mahosi amekwenda pale Old Trafford akachukua alama 3 na goli 3. Na wakati pia Chelsea amekwenda pale kapigwa kipigo cha mbamwizi. Unaona? Yes, unaona timu kama Manchester City imefungwa Newcastle. Unaona vizuri? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, ni mpira football, isipokuwa leo walikuwa wapi? Walikuwa bora kwenye eneo la kiungo na eneo la finishing wao. Unaelewa vizuri? Namna ambavyo Awesu alikuwa anacheza timu, namna ambavyo alikuwa anafanya quick reaction kwenye kufuata transition to attacking, hasa zile counter attack. Unaona muda mwingi walikuwa wanachezea kwenye eneo la low block. Wanakaa watu 7 mpaka 8 nyuma mpira, ambako ilikuwa ni ngumu kwa sisi kuifungua defense, kui unlock defense yao, na ndio maana ilikuwa shida. Unaona kama mtu kama Jimmy Baleke, tumejitahidi kupossess mpira vizuri, tumetengeneza chance zaidi ya 11, chance 5 peke yake Baleke amekosa. Utafanyaje hapo? Baleke amekosa goli 5 za wazi ambayo katika nafasi 5 moja ndo ametumia kwenda kwenye goli. Kwa hiyo shida ya Simba pia ipo kwenye eneo la kumalizia kufunga, maana yake eneo la ushambuliaji kwenye finishing, hapo ndio shida. Forward ambazo tunazo zinatuangusha, hasa Baleke. Bonjiboko ukimwangalia leo amecheza vizuri, lakini amekosa nafasi 3. Kuna eneo ambalo haikuwepo angepaswa kufunga, lakini ameingia Baleke, tutarajia atafunga, lakini kaingia nafasi 5 kafunga nafasi moja. Maana yake ni takwimu mbovu kwa forward kama yeye. Forward duniani yote, forward mzuri, nafasi 5 at least ufunge 3 au 4, lakini nafasi 5 za wazi unaona upo na goalkeeper, unampa goalkeeper kweli? Ili hata mimi ningefunga jamani. Yaani ile on the spot kwa goalkeeper. Kwanza sina haraka kwa sababu niko ni mtu wa mwisho, niko na beki kwa upande wangu wa kushoto, nimeshambinya, nimeshamzuia. Maana yake akinifanyia foul ni penalty, ni advantage. Kwa hiyo nilikuwa sina uharaka wa kupiga haraka. Unaelewa vizuri, wala nilikuwa sina mapara ya kupiga. Ilikuwa nasogea alafu na opt. Nipige magharibi, nipige mashariki, nipige chini au nipige pembeni. Na nina score vizuri. Lakini Baleke umeona ameshinda, amekosa. Shida sio nini Baleke, ana shida gani? Nilimwambia bana Baleke ana shida gani? Sasa nyinyi waandishi mtafute Baleke muulize una shida gani, mbona ufungi? Yes, mumtafute kwa sababu sisi tunajiuliza Baleke una shida gani? Mbona ufungi? Hii nafasi ya leo kuna michezo 10 takwimu yake. Leo si nafasi 5, kakosa chance 31 za kufunga. Ukianzia mechi ya Power Dynamo away na ya hapa nyumbani na michezo ambayo tumecheza hapa na hii ya kimataifa hivi karibuni, jumla ni chance 31 Baleke ameshindwa kufunga. Kwa maana yake ni takwimu mbovu kwa mshambuliaji kama yeye. Dirisha dogo liko wazi. Ni wakati sasa hii wa viongozi wa Simba kutafuta mchezaji mzuri ambaye atakuwa anakuja kuiamua mechi. Good finisher, na sio hawa ambao kila wakati tunashika vichwa vichwa. Ra, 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 amekosa amekosa, mwisho wa siku tunaondoka tumefanya kichwa chini. Mchezaji mzuri, central striker, forward, kazi yako ni kufunga. Umeajiriwa kwa ajili ya kufunga, sio kurukaruka. Baleke anarukaruka pale, tutania sisi bana. Nzuri. Mechi leo ilikuwa ni ya wazi, pamoja na uzuri ambao kwa nao hawa KMC. Wame defense vizuri, wame possess vizuri, wako transition vizuri, wanashambulia kwa wakati, wako wanacheza kitimu, juda hapo vizuri, lakini sisi pia tulipata nafasi ya kuwawini. Hizo nafasi ambazo tumezipata, je, tumezitumia sisi? Hatujazitumia, and that's why tumeconcede magoli mawili, tumeondoka kichwa chini.
Sawa. Kuna story kuhusiana na Jenerali Moses Phiri Fimbo ya Musa kuondoka Simba. Tupe za Cuba.
Jenerali ameandika barua ya kuvunja mkataba. Ameandika barua ipo kwa management. Yes, management wanaichakata na muda si mrefu watatoa tamko. Yes, kwa sababu yeye ameona avunje mkataba kwa claims kwamba hapangwi, amekaa muda mrefu hachezi, kwa hiyo anaomba avunje mkataba na Simba ili aweze kutafuta maisha sehemu nyingine. Mchezaji akishaandika barua kama hivyo inakuja kwenye management, management wanaipitia, wakiona kwa sababu zake ni za msingi, basi wanavunja mkataba naye, wanampa mkono kwa heri. Kwa hiyo kilichopo kwa Moses Phiri ndio hicho hapo, kaandika barua iko kwa management, wanaipakata, kwa muda si mrefu wataiachia, watatangaza kuachana naye.
Kuna watu wanasema kwamba njano na kijani ndio inamchanganya hizo rangi.
Ni vitu vya kawaida sana, ni vitu vya kawaida. Unakumbuka Ramadhan Kesi? Yes, asha kumpa pasi Donald Ngoma tukafungwa, kitu akampa tena. Wiki ijayo tukasikia amesajiliwa na Yanga, so unakumbuka? Yes, inategemea. Unajua mpira wa Tanzania kuna kitu cha football politics. Ndio maana unaona Simba Yanga wakifanya criminals dhidi ya Simba, Simba hawezi kwenda mahakamani. Simba itavizia na yeye itafanya criminals zake. Simba na Yanga hawajawahi kushtakiana. Sijawahi kuonaga hiyo kesi. Na hakuna hakimu anaweza kaamua hiyo kesi. Sio nzuri. Tunajuaga sio tutoka Kariakoo au ni yes. Kwa hiyo huyu akifanya ya kwake tunasema okay, hapo si unapiga za shingo, okay. Ana shida naye amsubiria na atampiga za koo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba yapo ya huwa yapo.
Yes, tushamsajili Mbuitute hapa, mwenyekiti wetu wakati huo Aden Rage tumia zaidi ya dola 45,000 kutua pale airport, kavaa jezi ya Yanga. Lage chomwambia Mbuitute, basi Mbuitute umeamua kwenda upande wa pili, basi nirudishie pesa zangu. Mtoto wa rais mstaafu wa wakati huo, mtoto wa rais alipiga simu, mzee shilingi ngapi dai? Dola 45,000, njoo chukua ofisini. Mtoto wa rais ndo akatoa zile dola 45,000 akarudishiwa Aden Rage. Swala la Mbuitute na Simba likaishia pale. Kwa hiyo ilisha kutokea mambo mengi, ishatokea mazongo ya Morrison ya huku na huku. Yapo hayo, ilitokea swala la Mrisho Ngassa, tunaikumbuka? Yes, ikatokea swala la Ibrahim Ajibu. Kwa hiyo hivi vilabu vya Kariakoo tunajuana, ndio maana kesi haziendagi wapi? Mahakamani. Sio nzuri. Juzi hapo mara tumehujumia mechi yetu, tunajua. Kwa hiyo sisi tunajipanga kimya kimya. Kwa hiyo kuna siku atajisahau na yeye atapigwa za kooni, tumemaliza. Sio nzuri. Kwa hiyo hivyo vitu vipo vya Kariakoo, kwa sababu wote tumezaliwa Kariakoo na watoto wa mjini tunajuana. Hadi wewe umezaliwa Kariakoo.
Kwa hiyo mmeridhia aondoke Jenerali?
Aondoke. Unajua ng'ombe akifika mtoni hawezi kuzuiwa kung'ang'anizwa au kubembelezwa kunywa maji kama ana njaa. Moses Phiri ameandika barua mwenyewe kwenda kwa management, unaelewa kwa ajili ya kuomba kuvunja mkataba wake. Mimi namzuiaje Dr. Mohamed Hamisi? Au CEO Imani Kajula anamzuiaje? Au Trageni anamzuiaje? Au mwenyekiti wetu Mangungu anamzuiaje? Hawezi kumzuia. Kama ameona yeye hawezi kucheza Simba basi ataondoka. Watakuja wanaoitaka Simba watacheza. Simba ni brand kubwa brother. Ina miaka 80 plus. Nishakwambia Simba ni kubwa zaidi ya mtu yoyote. Ndio maana unaona Chama leo kakosea, kapewa, kasimamishwa leo. Unaona? Kapewa na kamati ya maadili, wanachakata kwa ajili ya kushughulikia swala lake na watakuja na adhabu kamili dhidi ya mchezaji huyo. Kwa kikubwa ni kwamba hakuna mchezaji ambaye yuko juu ya club. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya ni kubehave na kuweza kuishi matakwa ya kimkataba wanavyotaka na kufuata matakwa ya klabu wanavyotaka, waheshimu mkataba waweze kwenda sambamba na klabu ya Simba.
Dr. Mohamed Suluhu ya.